Nimetenda uovu, nimetenda dhambi.
Nimetenda uovu, nimetenda dhambi.
Damu yako ya thamani naomba initakase, naomba unioshe, nioshe kwa damu yako, nifutie maovu yangu yote, nifutie dhambi zangu zote, kwa jina la Yesu Kristo.
Naomba unitakase, naomba unioshe, nioshe kwa damu yako, nifutie maovu yangu yote, nifutie dhambi zangu zote, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo, wakati huu na saa hii ninasogea mbele za uso wako, naomba nikuone.
Yesu Kristo, wakati huu na saa hii nasogea mbele za uso wako, ninaomba nikuone.
Ibada hii ya leo nikuone wewe, nikusikilize wewe, na nipokee kutoka kwako kwa jina lako takatifu na kwa uwezo wa nguvu zako.
Ibada hii ya leo, nikuone wewe, nikusikilize wewe, na nipokee kutoka kwako kwa jina lako takatifu na kwa uwezo wako nguvu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mwaminifu na ni mwema. Yeye ni Mungu mwenye nguvu kwetu. Haleluya. Tumepata neema leo kuwemo nyumbani mwake, na hebu twende tukasikilize kwa ufupi ujumbe kutoka kwa Mungu Jehova. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutapenda kuangalia somo fupi tu lenye kichwa cha kutumika. Kichwa ni kutumika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Andika kutumika. Haleluya. Tunaposema kutumika, maana yake kuna kitu ambacho mtu anakifanya, lakini anayefanya kitu kuna mtu mwingine anamfanyia. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu mwingine anafanyaje? Anayemfanyia jambo fulani, kwamba anatumika kwa fulani. Lakini huu utumishi tunaosema au kutumika tunapokusema ni kutumika kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Tuangalie maandiko, kitabu cha Marko sura ya kwanza. Naomba nisomee kuanzia mstari wa 16. Nisomee kuanzia mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 20.
Marko 1:16 mpaka 20.
Yes.
Nitasoma. Naye alipokuwa akipita kando ya bahari ya Galilaya, akamwona Simoni na Andrea nduguye wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Yesu akawaambia, "Njoni mnifuate, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu." Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele kidogo, akamwona Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, nao pia walikuwa chomboni wakizitengeneza nyavu zao. Mpaka 20.
Mpaka 20.
Mara akawaita, wakamwacha baba yao Zebedayo ndani ya chombo pamoja na watu wa mshahara, wakaenda wakamfuata.
Haleluya. Hapo tunamwona Bwana Yesu Kristo baada ya kuianza kazi alitaka wa kutumika naye. Haleluya. Kwa jinsi Yesu Kristo alivyokuwa na kwa jinsi yeye ni Mungu, angeweza kutumika peke yake na huduma ikaenda. Haleluya. Lakini tunamuona anawatafuta watu ili utumishi wake upate kuimarika. Haleluya. Ili atumike pamoja nao. Lakini watu anaowatafuta ni watu wa namna gani? Ameanza na watu waliokuwa wanavua samaki. Amen. Akakutana na kundi la kwanza wakiwa wanatupa nyavu zao kwenye maji ili wavue samaki. Kwa mtu ambaye anavua samaki, maana yake anapotupa lile jarifa, zile nyavu kwenye nini? Kwenye maji. Anatupa ili amkamate yule asiyemuona. Haleluya. Maana yake kwenye maji ni giza. Haleluya. Ni kama giza. Lakini unatupa kitu kwenye giza ili upate kufanyaje? Kukinasa kilichopo gizani. Haleluya. Sasa Yesu anapokuta kundi la kwanza anasema nifuateni, nitawafanya kuwa watu wa kuvua watu. Haleluya. Badala ya kuendelea kuvua hawa samaki, hamtavua samaki sasa, bali mtavua nini? Mtavua watu. Haleluya. Haleluya. Katika hali ya kawaida Yesu alipokuja alikuja kufuata au kumtafuta aliyepotea. Haleluya. Ambaye alikuwa haonekani. Amen. Mungu sawa Anamuona, lakini anamuona kama mtu ambaye yupo gizani, haonekani. Ana tofauti na watu waliokuwa wanavua samaki, lakini wanavua kitu ambacho hawakioni. Wanatupa nyavu zao, wakivuta wakidhani labda kuna samaki, mara wanakuta kuna uchafu, kuna takataka kwenye nyavu, kwa sababu kila wanachokitafuta hawakioni. Kipo gizani, kipo kwenye giza, kinahitaji kionekane. Haleluya. Sasa Yesu akasema nitawafanya nyie mliokuwa mnavua samaki kwa utaratibu huu wa kutafuta kisichoonekana, mtaendelea kuwatafuta wale ambao nimewafuata waliopo gizani ambao hawaonekani, ili wapate kuonekana. Haleluya. Lengo la Yesu Kristo kuja ulimwenguni, kuja duniani ni ili sisi wanadamu tuliokuwa tupo mbali na Mungu, tupo gizani, tupate kuwa nuruni, tupate kuonekana. Haleluya. Samaki anakuwa nuruni au anakuwa anaonekana pale ambapo mvuvi anakuwa amemleta sehemu ya wazi. Haleluya. Na akishaonekana anakuwa ni wa thamani. Anakuwa ni wa thamani. Na ndio maana watu utakuta wanakusanyika, wanaenda eneo husika ili wapate kuvua kitu ambacho kimevuliwa, ambacho ni cha thamani kwao. Haleluya. Haleluya. Anaendelea mbele, akakutana na kundi lingine, nao wanafanya kazi ile ile ya kutafuta kisichoonekana. Nao wakasema nifuateni. Wakaacha mzazi wao na wafanyakazi wengine waliokuwa wanatumika pamoja na baba yao, wakamfuata Yesu ili waifanye kazi ile ya kuvua ambacho hakionekana. Haleluya. Wito wa Yesu kuwaita hao watu ni ili watumike, waifanye kazi. Haleluya. Mwanadamu uliyeitwa na Mungu, uliyeitwa na Yesu Kristo, hajakuita ili uje ukae, amekuita ili uje ufanye kazi. Haleluya. Amekuita ili uje ufanye kazi ya Mungu. Lakini ni swali la kujiuliza, wewe baada ya kuwa umeitwa, umeifanya kazi gani ambaye hata Mungu anaweza kusimama akajivunia kwako kwamba kuna kitu ambacho fulani alikifanya? Ni kazi gani ambayo umeifanya mbele za Mungu? Haleluya. Anasema nendeni shambani mkavune. Mavuno yapo. Ninachokitafuta mimi ni watenda kazi tu. Haleluya. Haleluya. Utakuta tunahangaika, watu wako wapi? Si ndio? Wanahitaji kuvuliwa. Amen. Wana wa Mungu, niwaambie kanisa la leo, Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Katika kazi ambayo Yesu ametupa, katika kazi ambayo Yesu ametuachia, tumeiweka pembeni. Haleluya. Haleluya. Matokeo yake tunanyang'anya na samaki ambao walishakavuliwa zamani. Ndio kilichobaki. Wako wapi wapita mitaani kuhubiri Injili? Haleluya. Wako wapi? Leo tukisema Hosea, kesho njoo na mtu ataenda kumleta mshirika wa mtu mwingine. Unasikia? Hataenda kukaa na kuanza kumhubiria ili amjue Kristo, amlete. Jamani, huyu nimemuongoza sala ya toba jana na nimemleta imani mwa Bwana. Hakuna. Kila atakayekuja tumuuliza, nani kakuleta? Fulani kamleta. Ulikuwa unaabudu wapi? Nilikuwa naabudu kwa mchungaji fulani, niliokoka mwaka fulani. Lakini najivuna mimi glory kwamba nimemleta mshirika. Hapana, hiyo sio kazi ya Mungu. Haleluya. Kazi ya Mungu tuwalete, tuwafanye watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Haleluya. Lakini swala tunaposema kutumika, kutumika lina mapana mengi. Kazi ya Mungu baada ya kuwa umeokoka, usikubali kukaa tu unasubiri kuwa unaombewa, unasubiri kuwekewa mikono. Hapana. Tafuta jambo gani utaweza kulifanya mbele za Mungu. Haleluya. Na ndio maana akasema mavuno ni mengi mno. Maana yake kazi ya kufanya nyumbani mwa Bwana, katika shamba la Bwana ipo ni nyingi mno, zipo nyingi kazi. Haleluya. Ila wanaotenda kazi hawapo tayari kufanya. Mwana wa Mungu, nikushauri na nikuombe, kuanzia sasa uwe mtu unayeifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Uwe ni mtu ambaye anafanya kazi ya Mungu. Unaweza kujiwekea utaratibu.
Kwa wiki moja nimfuatilie mtu mmoja tu, nimpe habari za Mungu Jehova. Haleluya. Ili apate kumjua Mungu. Mmoja tu. Utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Haleluya. Utakuwa umefanya kazi kubwa sana. Watoto wa Mungu, wana wa Mungu, Mungu hajakuita bure. Yesu mwenyewe ametumwa kuja kuliokoa taifa, kuja kuwaokoa wanadamu waliopotea, si ndio? Na yeye akaita wengine, haleluya, ili waingie, lakini na wao waje wawaite wengine. Ndio utaratibu wa Mungu unavyokwenda. Unapoona Mungu amekuokoa, hajakuokoa tu uje kulala. Hapana, amekuokoa uje ufanye. Kuna kitu cha kufanya. Na kama hujakiona basi muulize Mungu, nifanye nini? Haleluya. Nifanye nini? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu alipokuwa amemaliza kazi, si ndio? Hakutaka hiyo kazi iishie pale. Kwamba simekuja, simemwaga damu ili watu waokolewe, simemaliza, angeondoka. Lakini tunamuona akiwa anakaribia kupaa, si ndio? Akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Haleluya. Aaminie na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka. Angalia Marko 16. Tuone kazi ambayo Yesu ametuachia. 16:14. Anza 14 pale.
Marko 14
Ndio.
mstari wa kwanza.
14. Marko 16:14.
Marko 16:14.
Yes.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale walimuona alipofufuka katika wafu.
Ndio. Ndio. Yes.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ndio. Yes.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Yes. Ndio. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Yesu. Kazi aliyoiacha kwa wanafunzi wake ni kuhubiri Injili ili watu wapate kuokolewa. Tusipowahubiria watu tukawaacha, maana yake tunataka wahukumiwe. Haleluya. Kama wewe Yesu amewatuma watu kwako ili usije ukahukumiwa, na wewe basi tamani watu wengine wasije wakahukumiwa. Haleluya. Wahubirie Injili, wamjue Kristo. Amen. Lakini Yesu tunamuona kwamba baada ya kuondoka, kwa sababu yeye alipokuja alisema jambo moja, Roho wa Bwana yupo juu yangu. Maana yake nguvu za Mungu ziko pamoja nami ili niwahubirie watu habari njema. Amen. Akaongea mengine yaliyopo pale mbele, si ndio? Nguvu ilikuwepo ndani mwake. Lakini hao anapowaacha akasema nitawatumia msaidizi ili ile nguvu ambayo nimekuwa nayo mimi nikihubiri, nikiyafanya mambo makubwa, nikiyafanya kila namna ya matendo makubwa ya ajabu, na nyie mpate kuyafanya. Haleluya. Ndio maana Roho Mtakatifu akashuka. Na ndio maana tumekuwa tukifundishana mahali hapa kwamba Roho Mtakatifu akae ndani mwako, mtake Roho Mtakatifu. Tumefundisha masomo ya Roho Mtakatifu na watu wakajazwa Roho Mtakatifu. Lakini je, baada ya kuwa umejazwa Roho Mtakatifu ni kitu gani unakifanya? Huyo Roho Mtakatifu umempokea ili afanye nini kwako? Haleluya. Umempokea ili afanye nini? Tunamwona Petro na wanafunzi wenzake baada ya kuipokea ile nguvu, ndio tunaona ujasiri wao, ndio tunaona utendaji wao, ndio tunamuona akihubiri. Mwanzoni walijificha kwa sababu hawana nguvu, lakini baada ya nguvu kuwepo ndani mwao hawakukaa tena ndani. Hakuna aliyekubali kukaa ndani, walitoka wakaingia mitaani, wakaanza kuhubiri Injili, wakaanza kusema juu ya uokovu wa wanadamu ili wapate kubadilika. Haleluya. Haleluya. Wanapowashangaa imekuwaje? Waliokuwa wamejificha ndani leo wanatoka wanaongea maneno magumu kiasi hiki. Imekuwaje? Ni kwa sababu ya ile nguvu Ambayo Mungu ameiacha. Sasa wewe je, uliyempokea Roho Mtakatifu akaingia ndani mwako, anafanya kazi gani? Ni kitu gani unakifanya? Unafanya nini? Si nguvu umepata? Si Roho Mtakatifu ameingia ndani mwako? Ameingia ili iwe hasara? Hapana. Wana wa Mungu, tuondoe uoga. Hakuna kitu ambacho kimesababisha kanisa la Mungu lisiongezeke kama uoga. Uoga ndio umesababisha watu tunashindwa kumtumikia Mungu. Unakutana na mtu, unasikia ndani mwambie habari za Yesu, lakini unaogopa utaanzaje? Ukimwangalia alivyo, ukiangalia urefu wake, ukiangalia utamwambiaje? Wana wa Mungu, Roho Mtakatifu tuliyempokea ana uwezo wa kuweza kukuongoza hata ukaweza kuyanena maneno ya Mungu kwa ujasiri na kwa nguvu zote. Amen. Amina. Mungu anataka kuongezeka. Haleluya. Baada ya Petro kuondoa ule uoga, si ndio? Akasimama katikati ya watu, watu wakamwamini, na watu waliookoka siku ile walikuwa ni wengi mno. Wewe unaogopa nini? Wewe ndio unayeokoa? Hapana, ni lile neno litakaloingia ndani ya moyo wa mtu ndio litakalokwenda kumbadilisha mpaka kaokoka. Haleluya. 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 Ukitaka kusoma vizuri ukaona jinsi ilivyokwenda, utasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14, lakini utasoma pia mstari wa 40 mpaka 41. Utaona jinsi ambavyo Mungu anatenda kazi pamoja na wale ambao wamekubali kufanyaje? Kufanya kazi ya Mungu baada ya Roho Mtakatifu kushuka. Amen. Naomba tusome hapo kwa faida. Matendo ya Mitume sura ya 2. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14.
Wa 10
Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 14.
Mstari wa 14.
Yes.
Nitasoma.
Ndio.
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
Ndio.
Sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
Ishi hapa. Bwana asifiwe sana. Ni nani huyo? Ni Petro. Lakini ni Petro yule yule aliyesema, mtu huyu mimi simjui. Kwani Petro mwingine? Ni huyo huyo. Anasema, na huyo alikuwa pamoja naye. Anasema, jamani msinitanie. Hayo matani mimi huyu mtu simjui. Ndiye aliyemkana Yesu. Kwa sababu kuna kitu kilikuwa hakijaingia ndani mwake. Lakini baada ya ile nguvu kuingia ndani mwake, baada ya Roho Mtakatifu kukaa ndani mwake, tunamwona Petro akisimama kwa ujasiri katikati ya watu ambao ndio wale wale ambao wamemhukumu Bwana wao na wakamweka msalabani. Hakuogopa kwamba nitawekwa msalabani na mimi, kwa sababu ile nguvu inamtia kufanya kwa ujasiri. Haleluya. Haleluya. Lakini tunasoma hapo mbele uone matokeo yake. Soma mstari wa 40 na 41. Sura ya pili.
Amen. Nitasoma.
Ndio.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi chenu na kizazi hiki chenye ukaidi.
Ndio. Ndio.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Yes.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tunaona matokeo ya kuwa na ujasiri. Mungu ndiye anayeokoa. Sawa. Lakini sisi je, ni watu wangapi tunaishi nao ambao inabidi tuambie jiokoeni, hii hali unayokwenda nayo sio, haifai. Kama ni walevi tunao, wengine wajomba zetu, wengine washangazi zetu, ndio walevi wenyewe.
Tumeisha waambia hizi habari za Mungu wetu. Hadi sasa hivi injili iliyobaki, si ndio? Sehemu fulani kuna mtumishi wa Mungu. Yaani yule ukipeleka shida yako tu. Hiyo ndio injili iliyopo. Lakini sio injili ya kumwambia mtu ampokee Yesu Kristo. Sasa haipo. Hata sasa hivi tunaitana tu. Hata ukimwambia Glory kesho uje na mtu atamwambia bwana twende. Kule kuna mtumishi wa Mungu. Sasa magonjwa yako haya yataisha, haya yataisha. Unaona? Ndio injili iliyobaki. Umeelewa? Watumishi wa Mungu wengine wanaambia, kuna mwingine hata kama umerogwa. Sasa hivi kuna kiboko. Hatari. Watu wanakusanyika kwa ajili ya hilo. Lakini wanapokwenda wanaye Kristo? Je, wanapokwenda wanaenda kukaa na kufundishwa katika fundisho la mitume? Haipo, haipo. Wana wa Mungu, kanisa la Mungu, tubadilike. Leo hii tusimame tuwashuhudie watu habari za Kristo. Watu wapate kuokolewa, watu wapate kumwamini Mungu. Haleluya. Tusiwe wachoyo. Tusiwe wachoyo. Kila ambacho umekipata kwenye wokovu, hata leo unatoka nyumbani mwako unasema naenda kanisani, kila ambacho umekipata, kwa nini hutaki mwenzako akipate? Kwa nini hutaki jirani yako akipate? Haleluya. Nafurahishwa na kina Petro hawa. Yesu alipowaambia tupeni garifa kwenye maji, si ndio? Kwenye ile story kwamba wakasema tumekesha usiku kucha, si ndio? Lakini kwa neno tutafanyaje? Tutafanya. Walipotupa lile garifa, si ndio? Wakapata samaki wengi, si ndio? Lakini kwa sababu walipata kitu kizuri, wakawaita na wengine, na wao waje waone kile ambacho wamekipata, wakajaza vyombo viwili vikajaa. Maana yake hata wale ambao walikuwa wanahangaika upande wa pili wakanufaika kutokana na hao ambao wamenufaika pia. Haleluya. Kama umempata Kristo na Kristo akafanya jambo kwako, tamani jirani yako, tamani mzazi wako, tamani shangazi yako, tamani mjomba wako, tamani rafiki yako, mwanafunzi mwenzako na mtu yeyote yule apate kile ambacho wewe umekipata. Haleluya. Lakini kusema ukweli, kama kwa Yesu hakuna ulichokipata, nyamaza. Amen. Kama kipo ambacho Mungu amekutendea, nyamaza. Lakini kama kipo ambacho Mungu amekutendea baada ya kumwamini, baada ya kumpokea na nguvu zake zikaingia ndani mwako, basi washuhudie na wengine na wao wapate kupata. Haleluya. Haleluya. Tukifanya hivyo, kanisa la Mungu lazima litaongezeka. Utakuta huyu anakuja na huyu. Jamani, huyu ni jirani yangu. Nilikuwa naongea naye habari za Mungu. Yupo tayari. Hata kama huwezi kuongoza sala ya toba, wewe mletage. Akifika hapa ataongoza sala ya toba. Haleluya. Wewe mlete. Sio tunaiba washirika wa watu tunaleta kanisani tunasema tumefanya kazi ya Mungu, hakuna. Yaani hapo ni zero. Mimi nakwambia ukweli. Au uende kwenye kanisa la mtu, unachukua washirika wa mtu mwingine, unaleta kwako, alafu ujivune kwamba unafanya kazi ya Mungu. Hapana. Kwani yule mchungaji alikwambia nisaidiage? Hajakwambia nisaidie watu kuwapa chakula, hapana. Ubiri, shuhudia. Unasema mchungaji, washuhudie watu. Haleluya. Unao marafiki wengi wako duniani. Mama fulani haachagi pombe zake, ulishaka kaa naye kumwambia. Wewe mbona uliachaga yale? Kwani uliacha kwa nguvu zako? Si kwa sababu Mungu aliingia ndani mwako. Amen. Lakini yote hayo kwa sababu ni uoga. Na Mungu amesema kwamba wale waoga wote wana fungu lao ambalo sio jema. Sababu ya uoga, hajatuita ili tuwe waoga. Ametuita tuwe wajasiri. Haleluya. Sio ujasiri tu wa kukaa na kukemea mapepo, toka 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 toka. Hiyo sawa, lakini tuwe jasiri wengine wamjue Kristo. Amen. Amina. Sasa kuna makanisa unakuta wanasema, sisi watu wote wajage tu hivyo hivyo. Madamu magonjwa yatoke, si ndio? Kama walikuwa na mapepo yatoke. Anaweza kutoka na mapepo lakini akabaki ni wa gizani.
Haleluya. Anaweza kuponywa magonjwa akabaki magizani, kwa sababu hakuipata ile injili ya kweli. Utakuwa na kusanyiko la watu wanaokwenda jehanamu pamoja na wewe mwenyewe. Haleluya. Tuifanye kazi ya Mungu, tuhubiri injili. Haleluya. Kile kinachokufanya ushindwe kufanya kikatae. Haleluya. Kikatae. Mwambie Mungu, mshirikishe Mungu. Na mimi natamani nikahubiri injili. Natamani, mwambie. Kama ulimuomba akulipie ada ya watoto, unashindaje kumuomba akupe ujasiri wa kuhubiri injili? Amen. Amina. Baba uliyeoa, si uliomba Mungu nipe mke, nipe mke mwema atakayenifaa katika utumishi huu? Mungu akakupa. Sasa unashindwaje kumuomba Mungu akupe ujasiri wa kuhubiri injili? Haleluya. Haleluya. Tuifanye kazi ya Mungu. Lakini nyumbani mwa Bwana kuna kazi nyingi pia. Amen. Ni kweli inawezekana hujasimama magengeni, hujasimama barabarani, utaweza, lakini ndani ya nyumba ya Mungu kuna kazi nyingi za kufanya. Usikubali kukaa kanisani, usikubali kukaa uweponi mwa Bwana tu pasipo kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya. Mungu ametuita tufanye kazi za Mungu. Zipo nyingi tu za kuweza kufanya. Amen. Amina. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ni wakati mzuri. Yohana alikuja akamuuliza swali moja. Si ndio? Akasema hivi wewe ndio yule tulikuwa tunakutaraji? Si ndio? Bado umeendelea. Akasema mimi nimekuja kutengeneza njia. Haleluya. Lakini yupo aliye mkubwa zaidi, yupo nyuma yangu anakuja. Haleluya. Na wakati huu basi yupo aliye mkubwa ambaye tulimtaraji afike, amefika. Shangilia Mungu wakati mtumishi wa Mungu anasimama. Karibu baba. Shangilia Mungu. Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili somo ni zuri sana na ninafikiri tulikuwa tuna haja ya kulimalizia vizuri na tuliombee kanisa la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya sasa ni saa 6:10. Kama ujuavyo, nikisema nianze kusema na mimi Mungu ameniumba kuwa mwalimu, nitasema lisali moja lingine. Kwa hiyo sasa haitakuwa vyema na haitakuwa hekima. Bwana Yesu asifiwe.
Tunapoelekea kumwomba Mungu, kuna pointi ambayo mtumishi wa Mungu ameizungumza. Kama ambavyo nimekuambia kwamba sisi watumishi wa Mungu na tunaowaongoza tunataka kuichakachua Injili. Kwa mfano kwenye hili swala ambalo amelizungumza mtumishi wa Mungu, kwenda kushuhudia watu kuja kanisani. Yaani siku hizi imekuwa ni desturi mtu kwenda kuchukua mshirika kwenye kanisa la mtu kuleta kanisani kwake, kitu ambacho sio sawa kabisa, hakiko sawa. Yaani sisi watu wa Mungu, badala ya kujenga ufalme wa Mungu kwa kuwatoa watu kwenye ufalme wa giza na kuwaleta kwenye ufalme wa Mungu, tunachokifanya. Kwa hiyo tunapokwenda kwanza, jambo la kwanza, naomba tubadilishe kabisa huu mtazamo kwamba kuitenda kazi ya Mungu ya kuwafanya watu kuja kwa Mungu sio kumtoa kwenye kanisa lingine, ila ni kumchukua asiyeokoka kumleta kwenye kanisa la wokovu. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Siku hizi watu wanakaa mpaka kwenye njia panda za kwenda makanisani. Yaani mtu katoka nyumbani kwake anakwenda kanisani, alafu mtu kakaa njia panda anasubiri anamhubiri asiende kwenye kanisa lake, aende kanisa lingine. Mungu atusaidie sana. Ni kitu ambacho sio kizuri hata kidogo. Unajua ni rahisi sana kuji. Kwa hiyo sisi ambao Mungu leo ametupa neema kuwepo nyumbani mwa Mungu, tutakwenda kumuomba Mungu toba kwanza. Unajua Mungu, neno la Mungu linasema Mungu ni mtakatifu. Na kitu ambacho kinatutenga sisi na Mungu ni dhambi. Na dhambi ni nini? Ni uasi. Uasi ni nini? Uasi ni kutokutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kama sisi leo Mungu ametupa neema yake kuwa mbele ya madhabahu yake, tuombe toba kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa. Pamoja na kanisa, yamkini na sisi ni miongoni mwa watu ambao tulimshawishi mtu kutoka kwenye kanisa kuja kwenye kanisa lingine. Tutamuomba Mungu toba. Tutamuomba Mungu toba kwa ajili ya wale ambao wanafanya hivyo. Yaani mtu anashawishi kabisa, anafunga mpaka safari kwenda nyumbani kwa mtu, anajua ni mshirika wa kanisa, anaenda kumwelezea habari ili atoke kwenye kanisa lake. Mwache pale kanisani, alipelekwa na Mungu. Siku akikipata alichopelekwa na Mungu au akakikosa, atachukua hatua mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tutamuomba Mungu toba, Mungu atusamee na alisamee kanisa. Na baada ya hapo tutakwenda pia kumwomba Mungu. Sasa Mungu atusaidie kutoka kwenye hii hali ya ulitumia neno gani mtumishi wa Mungu ambaye? Kuchakachua. Hichi Kiswahili kinaeleweka, kuchakachua Injili na tuingie kwenye ile Injili halisi, Injili ya kweli. Kama kuna jambo lolote ambalo si Mungu aina hiyo ya Injili isiwepo kwenye ufalme wake. Watu wahubiriwe Injili ya kweli, Injili iliyonyooka. Mtu huwa habadilishwi msimamo wake ama imani yake kwa miujiza, anabadilishwa kwa Injili. Miujiza ni ile ni si tuseme ni nini? Yaani ni chambo cha kumfanya avutiwe na kile, alafu baada ya kuvutiwa anapewa neno la Mungu. Neno la Mungu ndio likikaa ndani yake ndio linamsimamisha kuwa sasa mtu wa Mungu. Sio miujiza. Wewe uwe tu ni mtu ambaye unaangalia miujiza, unaenda tu hapo miujiza, alafu usome neno la Mungu, alafu uombe. Hapana. Na wenye dhambi wengi ambao tunajiita tumeokoka. Yaani tupo makanisani kwa sababu ya vitu fulani fulani na sio ule msingi mama wa kutufanya sisi tuwepo mahali pale.
Ndio maana neno la Mungu linasema nyumba ambayo imejengwa kwenye mchanga, mvua ikija tu naiondoa. Ndio maana walokole wa siku hizi, mtu hana neno, mtu hajajifunza neno, ikija tu mvua kidogo, akishauriwa tu kidogo, kabeba, kaacha wokovu, kaenda sehemu nyingine, kaenda kufanya mambo ya ajabu kwa waganga na kadhalika, kwa sababu hana msingi. Kuna andiko ambalo alisoma hapa mtumishi wa Mungu, anasema Paulo akisema wale watu baada ya kuwahubiria wakampokea Yesu, na baada ya kumpokea Yesu wakakaa chini ya mafundisho. Chini ya nini? Mafundisho. Mtu akiokoka anatakiwa kufundishwa, na hata akifundishwa akakaa vizuri, akipata muujiza atautunza nini? Muujiza wake. Ninaomba ambaye unaweza kusimama utasimama, twende mbele za Mungu kwa ajili ya toba. Ambaye hutaweza kusimama hamna tatizo. Mungu hasikii wala hajibu maombi ya waliosimama tu. Mungu anaangalia moyo. Kwa hiyo kama unaweza kukaa, uwe tu na amani, lakini jitahidi kufanya mawazo yako na mwili wako viende mbele za Mungu. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakuja mbele za uso wako, ninaomba unisamehe dhambi zangu kwa mawazo yangu, kwa maneno yangu na kwa matendo yangu, ama kwa kutokujua. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninakuja mbele za uso wako, ninaomba unisamehe sawa sawa na neno lako. Imeandikwa, dhambi zangu ziwapo nyekundu kama bendera, utakwenda kuzitakasa na kuwa nyeupe mbele zako. Ninaomba unisamehe, maombi yangu yapate kibali mbele zako. Ninapokuja mbele zako kwa ajili ya toba, kwa ajili yangu na kwa ajili ya kanisa, ninakuomba mwana wa Mungu unisikie maombi yangu, unipe kibali mbele zako kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa kuifanya kazi yako isivyo sawasawa. Mimi pamoja na kanisa lote ninaomba utusamehe, ninaomba ututakase, ninaomba utuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako. Tumekuwa wakati mwingine tukifikiri tunaifanya kazi yako Mungu, lakini kumbe hatuifanyi kazi yako. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba Mungu wangu, ninaomba unisamehe kwa jina la Yesu, mimi na kanisa lote. Bwana, pale tulipoacha kuwashuhudia ambao hawakujui wewe ili waje nyumbani kwako, na tukawashuhudia wanaokujua wewe na kuwatoa katika makanisa yao, ninaomba unisamehe, ninaomba toba kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hey Yesu Kristo, ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase. Nenda mbele za Mungu, endelea kunyenyekea mbele za Mungu.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai.
Endelea kumwambia Mungu nisamehe, endelea kumwambia Mungu nirehemu, endelea kumwambia Mungu nitakase.
Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba rehema, ninaomba toba Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina lako Yesu Kristo, Baba yetu na Mungu wetu, tunazidi kusogea mbele za uso wako.
Ninanyenyekea mbele za uso wako, mimi nikiwa mtumishi wako Baba, ninaomba kwa ajili ya watumishi wenzangu ambao Baba, badala ya kuhubiri na kuwatoa ambao hawakujui wewe kuja nyumbani kwako, basi tukawahubiria wanaokujua na kuwatoa kanisa moja kwenda kanisa lingine.
Sisi watoto wako, sisi kanisa lako Mungu mbinguni, tunasogea mbele za uso wako kuomba toba kwa ajili ya kazi ambayo tumeifanya visivyostahili, kwa ajili ya kazi yako ambayo tumeifanya kinyume Bwana na jinsi ambavyo ulitamani tufanye Bwana, maana umetuagiza tuenende katika ulimwengu wote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe, tukahubiri Injili kwa kila mwanadamu, ili Mungu wa Bwana upate kujipatia watu uliowafuata hapa duniani.
Baba, ninaomba utusamehe, ninaomba ututakase Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, katika jina la Yesu Kristo, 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 ninakusihi Baba kwa rehema yako, ninakusihi Baba kwa rehema zako, ninakusihi Baba kwa rehema zako Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba Baba unisamehe, ninakuomba Baba unisamehe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Nasi Baba Mungu wa mbinguni, baada ya kufanya tumekwenda kinyume, tumekwenda kinyume. Matokeo yake tunawahubiria watu habari zako, wale ambao tayari wamekwisha ingia vizini. Mungu wa mbinguni, naomba Bwana tusamehe, naomba tutakase Bwana, tulipokwenda kinyume, tulipokukosea kama kanisa, tulipokukosea kama watoto wako, tulipokukosea kama watumishi wako, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba utakase Mungu wa mbinguni.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba utusamehe, ninaomba ututakase Baba, kwa damu yako Yesu Kristo, kwa damu yako Yesu Kristo.
Wakati mwingine Jehova ulituletea watu mbele yetu, mbele ya uso wako, ili Mungu wa mbinguni tukawahubirie habari njema, lakini Mungu wa mbinguni sisi tukaenda tofauti, tukaenda kinyume. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba utakaso, tunaomba utusamehe, turehemu Mungu wa mbinguni, tutakase Mungu wa Isaka na Yakobo, turehemu Bwana, tulipokosea, tuliposhindwa kufanya, tuliposhindwa kwenda sawa sawa, tunaomba tusamehe Baba Mungu wa mbinguni, Baba,
Ninakusihi Baba, katika Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tusamehe Bwana, tusamehe Bwana. Endelea kumwomba Mungu toba, endelea kumwomba Mungu toba, endelea kumwomba Mungu toba, Kristo.
Maana Bwana, tumeiacha injili yako nuru, tumeacha kukurudia wewe Bwana, tumeacha kulitaja jina lako Bwana, tumeacha Mungu wa mbinguni matokeo yake Bwana, tunahangaika na wale Bwana ambao tumekwisha waingiza zizini Mungu wa mbinguni.
Baba, tumesimama madhabahuni tukahubiri watu kutoka makanisa mengine na kwenda makanisa mengine. Baba, ninaomba utusamehe, ninaomba uturehemu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya watumishi wa Mungu, ninaomba Baba kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao badala ya kuwahubiri watu kutoka katika dhambi na kuja katika ufalme wako, tunahubiri watu ili watoke kwenye makanisa waliotoka kwenda kwenye makanisa mengine.
Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tutakase Bwana. Mungu wa mbinguni, tumekwenda kinyume, tumekwenda kinyume, tumekwenda kinyume, hatujatenda sawa sawa, hatujafanya kazi yako Bwana, tumeiacha kazi yako Bwana. Bwana wa mbinguni, tumeacha watu wanateseka, tumeacha watu wanaingia kwenye dhambi, wamekuwa kwenye maovu, lakini tunawaangalia, tunacheka nao tu, hatuwahubiri Injili, hatuwaambii ukweli, hatuwaambii ukweli.
Baba, ninaomba utusamehe, ninaomba utusamehe Baba, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba rehema, Baba, ninaomba toba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tusamehe.
Baba, tunaomba rehema, tunaomba tutakase, tusamehe Bwana, tutakase kwa huruma zako, tutakase kwa nguvu zako, turehemu Mungu wa mbinguni.
Yesu Baba, tunaomba utusamehe, tunaomba Baba uturehemu, tunaomba Baba utusamehe Baba, katika jina la Yesu.
Nisamehe mimi Bwana, nilipokukosea, niliposhindwa kufanya, niliposhindwa kuhubiri, niliposhindwa kukutangaza wewe Bwana Mungu wa mbinguni.
Baba, ninaomba toba, ninaomba toba kwa ajili ya kanisa, ninaomba toba Baba kwa ajili ya kanisa. Baba, ninaomba utusamehe, turudi katika msingi wa kanisa, turudi katika misingi ya Injili Bwana, turudi katika misingi ya Injili Bwana, kuwahubiri watu kutoka katika dhambi, kuwahubiri watu Baba kutoka katika dhambi.
Baba, naomba toba, naomba rehema, nitakase kwa damu yako Jehova. Baba, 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 ule msingi ambao nimeuacha, ule msingi ambao nimeuacha, ile njia ambayo nimeiacha Bwana, naomba Baba mimi unisamehe, mimi unisamehe Bwana, mimi unisamehe Bwana, nisamehe Bwana, nisamehe Bwana.
Ninakusihi Baba, ninakusihi Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakusihi Baba, ninakusihi Baba, ninaomba rehema Baba, utusaidie Bwana kwa neema yako, utusaidie Baba kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina lako Kristo Bwana, nimeshindwa kufanya, nimeshindwa kufanya Baba. Wakati mwingine ni kwa jeuri, ulinituma niende ili nihubiri, nikakataa kwenda.
Baba, ninakusihi Baba, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninakusihi Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Leo naomba unisamehe, leo naomba unitakase, leo naomba unisamehe, leo naomba unitakase kwa damu yako Jehova, kwa jina lako Jehova, ulimwengu wa Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Ninakusihi Baba kwa neema yako, ninakusihi Baba kwa rehema yako, utuondolee dhambi Bwana, ututakase Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Ni Mungu wa mbinguni, nitakase, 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 nitakase Jehova.
Turudi katika misingi ya Injili, tuweze kuwahubiri watu wako kutoka katika dhambi na kuiacha dhambi zao Bwana, na kuja nyumbani kwako Bwana.
Mungu wa mbinguni, lengo lako ni kwamba niwahubirie watu habari njema, nikawahubirie watu juu ya wokovu, ili watu wapate kukuamini wewe, wapate kukuamini wewe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi Baba kwa rehema zako, ninakusihi Baba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Lakini sijafanya hivyo, nimekuwa mwoga, nimekuwa mwoga, nimekuwa mwoga.
Baba tusaidie, Baba tusaidie, kwa damu ya Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo Baba.
Naomba unisamehe Bwana, naomba unitakase Baba, nimeshindwa kufanya, naomba unitakase na kunisamehe katika jina lako Bwana.
Ninapobuma sana
Unificha,
Amen. Neno la Mungu kwenye kitabu cha Mathayo 18 mstari wa 18 imeandikwa, lolote mtakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, na lolote mtakalolifungua hapa duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Tuna mambo mawili hapa. Jambo la kwanza ni kufunga na jambo la pili ni kufungua. Sasa nikwambie kitu kimoja. Yote ya kiroho yanaongozwa na roho. Yaani tunaweza tukaona kwamba hii tabia ama hii desturi ama hii movement imeanza kwenye siku sio nyingi sana, miaka michache iliyopita kwenye movement hii ya walokole, watu wanagombaniana Washirika watu mpaka wachungaji kwa wachungaji wanasemana, umechukua washirika wangu. Hakuna mshirika wa mtu, wote ni washirika wa Yesu Kristo. Sisi tumepewa tu nafasi ya kusimama kuwachunga baadhi ya wale wa kondoo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo ninakuomba, tutakwenda mbele za Mungu kufunga, sijui ni tabia hii, ni roho ambayo mtu badala ya kuwahubiria wenye dhambi waje kwa Mungu, tunawahubiria walioko makanisani watoke kanisani kwenda kanisa lingine. Tutaifunga hii roho, tutaifunga hii tabia kwa neno ambalo imeandikwa, lolote atakalofunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Baada ya hapo tutakuja kufungua ile roho ama ule ujasiri. Unajua kuna wengine wanaona kwenda kuwahubiria watu ambao hawajaokoka wana maneno labda ya kashfa, wana maneno ambayo labda hawatanielewa. Kwa hiyo anaona bora nimhubirie yule ambaye amekwenda kanisani, nimtoe alipo nimpeleke kanisani kwetu, inaweza ikawa ni rahisi. Kwa hiyo tutakwenda kufungulia Roho wa Mungu atupe ule ujasiri na sisi kuingia katikati ya mataifa ili tuweze kuwahubiria wale ambao hamjui Yesu na wamjue Yesu Kristo. Sema: Baba, katika jina la Yesu, imeandikwa, lolote nitakalolifunga hapa duniani litakuwa limefungwa na mbinguni. Ninasimama leo mimi nikiwa mtumishi wako kwenye neno hili la Mathayo 18 mstari wa 18. Ninaifunga hii roho ambayo inatenda kazi kwenye ufalme wako. Watu tunaacha kwenye dhambi waje makanisa. Tabia kwa jina la Yesu ninaifunga kwa jina la Yesu. Kama ni mwanadamu awe ni mtumishi wa Mungu ama ni mshirika mwenye tabia hii ya kuwashawishi watu kutoka kwenye makanisa yao na kwenda kwenye kanisa lingine, na badala yake anaacha kuwashawishi watu kuacha dhambi waje kanisani. Roho hiyo, tabia hiyo tunaifunga kwa jina la Yesu. Tunaifunga kwa jina la Yesu. Hebu anza kufunga. Wewe funga sasa na neno la Mungu. Lolote utakalolifunga litakuwa limefungwa na mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo ninafunga roho hiyo na tabia hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, kila roho zilizoachiliwa hapa duniani ili kuwang'ang'ania washirika watu, kwa damu ya Yesu, kila roho waliosimama ili kuharibu makanisa, ninazifunga hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kumbe tunang'ang'ania mashirika watu, kumbe tunawania wale wenye dhambi. Tunaomba Baba, kila roho iliyoachiliwa kugombania washirika watu, tunazifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo roho ya shetani, hiyo roho iliyotoka kuzimu, hiyo roho iliyotoka baharini, lolote litakalofungwa hapa duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Ninazifunga hizo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa kufunga, ninaifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafunga kila roho, ninaifunga inayotoka angani, roho yoyote inayotoka baharini, mimi ninaifunga kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Endelea kufunga, endelea kufunga, endelea kufunga kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuzifunga kwa jina la imani. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo.
Ninazifunga kila roho, ninazifunga kila roho kwa jina la Yesu.
Funga kwa damu ya Yesu Kristo, funga kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Achia bahari, achia anga, achia nchi kavu kwa damu ya Yesu.
Roho za kunyang'anyana washirika, kugombaniana washirika, mtu mmoja aje kwenye kanisa lako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe mpinga Kristo unayetoka bahari, ninakuzote nakukamata na malaika wako wote kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Funga roho hiyo, funga tabia hii kwa jina la Yesu Kristo.
Achia kanisa, achia kanisa. Wewe mpinga Kristo unayetoka baharini, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia, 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 achia.
Naifunga kwa mamlaka ya Yesu Kristo, naifunga kwa jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Nafunga kwa damu ya Yesu Kristo, nafunga kwa jina la Yesu Kristo, nafunga kwa damu ya Yesu Kristo, nafunga kwa jina la Yesu Kristo.
Nakufunga wewe mpinga Kristo, nakufunga wewe mpinga Kristo kwa damu ya Yesu.
Nakataa tabia hii, nakataa roho hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Achia Injili, achia Injili, achia Injili, achia Injili, achia Injili kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kila roho naifunga kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Wewe mpinga Kristo, achia Injili ya Bwana, achia Injili isambae, achia Injili isambae kwa damu ya Yesu.
Watu wa Mungu, achia watu wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Achia Injili iende mataifa ni mataifa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Watu wana ujasiri wa kuwapata watu
Injili yoyote ya Bwana itapita mataifa ni mataifa. Wewe mpinga Kristo unayetoka baharini, ninakukamata wewe na malkia wako, wewe na jeshi lako, wewe mpinga Kristo, achia Injili, achia Injili, achia Injili katika jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ile tenzi yetu beti ule la kwanza kidogo 20 ngapi? Tufani wako nyumba sana. Imba tenzi, imba. Hapa kujificha Ili waache dhambi waje kwako.
Ili waache dhambi waje kwako.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya kanisa, naomba utupe ujasiri wa kuongea na watu ambao hawamjui Yesu, ili wamjue Yesu, ili waache dhambi waje kwako Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya kanisa, utupe ujasiri wa kuongea na watu ambao hawamjui Yesu, ili wakujue Yesu, ili waache dhambi waje kwako Yesu.
Tupe ujasiri huo, tupe uwezo huo wa kuvuna mavuno, maana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Tupe ujasiri huo, tupe uwezo huo wa kuvuna mavuno, maana mavuno ni mengi, watendakazi wachache.
Ninakuomba Yesu Kristo, na mimi nikiwa mmojawapo wa watenda kazi, ninaomba unipe neema hiyo ya kuwavuna watu kutoka ufalme wa giza na kuja ufalme wa nuru.
Ninakuomba Yesu, na mimi nikiwa mmojawapo kazi, hiyo kuwavuna watu kutoka ufalme wa giza kuja ufalme wa nuru.
Baba, katika jina la Yesu, maneno ya kinywa changu nitakapoyanena yatoke kwa uweza na nguvu ya Roho Mtakatifu, yabadilishe nia na moyo wa yule nitakayeongea naye, aache dhambi aje kwako.
Kwa jina la Yesu, maneno ya kinywa changu nitakapoyanena kwa uweza ya Roho Mtakatifu, yabadilishe nia na moyo, aache dhambi aje kwako.
Ninaomba unipe neema hiyo, naomba unipe ujasiri huo.
Ninaomba unipe neema hiyo, ninaomba unipe ujasiri huo, ya neema hiyo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ninafungulia neema hiyo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba mbele za Mungu, omba neema hiyo, fungua ujasiri huo ndani ya moyo wako kwa kanisa, fungua ujasiri kwa kanisa, fungua, fungua. Mwambie Mungu, watu watakapokwenda kuongea na wenye dhambi, ninaomba uwape ujasiri katika jina la Yesu Kristo. Mtu atakayeongea na mtu mwenye dhambi, ninaomba Baba umpe ujasiri huo, apate ujasiri ya kuwafuata wenye dhambi katika matuo yao, katika shughuli zao, katika kazi zao.
Bwana Yesu, ninaomba utupe ujasiri, ninaomba utupe ujasiri, ujasiri wa kuja mbele zako. Ninaomba utupe ujasiri ya kuongea na watoto wako ili waje kanisani kwa damu ya Yesu.
Baba, maneno tutakayoyaongea yawe ni maneno yenye ujasiri, yawe ni maneno yenye uzima.
Ninaomba unipe ujasiri ya kuongea na watu wenye dhambi wakupokee wewe, waombe toba katika jina lako.
Bwana, watu hawa wakupokee wewe, watu hawa wakujue wewe, katika jina la Yesu. Rebo shika rabo shaka inda rabo reba baba shika rabo shikindira ritala shikira moshaka tinema lando rubu shikira boshaka riba riandu tuto mukora bakatiri bashandira ba riabo riabo niki ribi kisha baba lando na makara bakatiri beshikiribi rianda
Ramakatela basoko. Baba, nipe ujasiri, nipe ujasiri, nipe ujasiri, nipe ujasiri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nipe ujasiri, nipe ujasiri kwa damu ya Yesu. Unipe ujasiri ya kuongea na watoto wako huko barabarani, huko njiani, hiyo rafiki zangu, hiyo na wazazi wangu.
ribo rabo shandire baba.
Nipe ujasiri, hiyo ni watu wa mtaani.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Unipe ujasiri, nipe ujasiri ya kuongea na watu wako, nipe ujasiri maneno ya kuongea na watu wako.
Mungu atupe ujasiri, maneno yetu yawe na uwezo wa Mungu. Tutakayeongea naye asikie maneno haya, yaingie ndani ya moyo wake, yageuze fikra zake, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba maneno ya kuongea na watu wako ili waweze kuokoka, ili waje kanisani mwako kwa damu ya Yesu. Baba, unipe ujasiri, nipe ujasiri kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, nipe ujasiri, nipe nguvu, nipe maneno yenye asali ya kuongea na watu wako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Rata pashika ribu shika yandaraba randa da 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 titabu shakira moka shika rabo shandira randa da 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 rabo shiki kikiribi rata ta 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 ba risharibo ribo karabo shikita yandita taramo rabo karabo shika karabo shandira riata da da bo shiki kikiribi shitaraba yandira mukorobo shiki kiribi shatarabo shandaraba.
Unipe ujasiri ya kuongea na watumishi wako, unipe ujasiri ya kuongea na watu huko barabarani, ili waje kanisani waokoke, wakupende wewe maisha yao yote, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninahitaji ujasiri, ninahitaji ujasiri, ninahitaji ujasiri.
Baba, katika jina la Yesu, tupe ujasiri huo Bwana, tupe neema hiyo Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunafungua ujasiri huo, tunafungua neema hiyo Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Unipe neema hiyo, nipe neema hiyo, nipe hadi wachungaji wako neema hiyo kwa damu ya Yesu. Utupe ujasiri hata kanisa la Mahanaim tukaende kuhubiri injili huko mtaani, ili watu wakufuate wewe kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ujasiri wa kunena na wenye dhambi, ujasiri na kunena wasiomjua Kristo, ili wamjue Kristo, ili waache dhambi, ili waache shikita ramaka rebo dusha katira riandikira bu shika rakatina basha karabo riatatikana shikitira boshakariba riantunama shakaribo rubisha ndiribi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina kondoo, kwa mamlaka ya damu ya kondoo, nipe ujasiri, nipe ujasiri, nipe ujasiri, nipe ujasiri kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, nipe ujasiri Yesu, nipe ujasiri Yesu, nipe ujasiri kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, tupe ujasiri huo Baba, fungua katika jina la Yesu Kristo.
Baba, unipe ujasiri, ujasiri wa kukujua wewe, nipe ujasiri, nipe ujasiri kwa mamlaka ya jina la Yesu, utupe ujasiri kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tunafungua ujasiri huo Bwana, watu watoke kwenye dhambi waje kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Watoke kwa wasiokujua wewe, waje kwenye ufalme wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Tupe ujasiri Yesu, tupe ujasiri Baba, tupe ujasiri, tupe ujasiri, tunaomba ujasiri, tunaomba ujasiri, ujasiri Yesu, wape ujasiri Yesu, wape ujasiri Yesu, wakukujua wewe,
Baba, maneno ya kinywa chetu, uso wetu upate kibali tutakapoongea nao. Wengine ni wake zetu, wengine ni watoto wetu wa kuzaa, wengine ni watu ambao tunaishi nao, wengine ni mabosi wetu, wengine ni wafanyakazi wetu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni wasafiri wenzetu, wengine ni majirani zetu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tupe ujasiri huo Bwana, tutakapoongea na wao, tutakaponena na wao Bwana, waache dhambi zao, wakufuate wewe Yesu Kristo. Tujenge ufalme wako Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema hiyo, ninaomba ujasiri huo Baba, uenee katika kanisa, utapakae katika kanisa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tupe neema hiyo Baba, tupe ujasiri huo Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, asante kwa sababu wewe sio mwanadamu na kwa sababu wewe sio mtu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante katika jina la Yesu Kristo. Hebu mshukuru Mungu, asante kwa Baba, kwa maana tumemuomba na tunaamini amejibu maombi yetu. Imani ni kuwa na uhakika. Mwambie Mungu asante kwa kujibu maombi. Asante Baba kwa kunipa neema. Yule mtu ambaye alikuwa hakujui wewe kabisa, Alikuwa hataki kusikia habari zako, maana Baba umenipa neema ya kwenda kuongea na yeye na akakujua wewe. Ninasema asante Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, wale watenda dhambi wote umenipa neema ya kuongea na wao nao wakakujua wewe Yesu Kristo. Ninasema asante Bwana, asante katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kulisaidia kanisa lako Baba, kuacha kuwahubiri watu kutoka kwenye makanisa ya wengine na kwenda kwenye makanisa ya wengine, bali Baba umetupa neema ya kuwahubiri watu kutoka kwenye dhambi na kuja kwenye makanisa. Baba, tunasema asante kwa neema yako. Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na hakuna aliye kama wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Karibu kwaya. Ninaomba uiandae sadaka yako wakati kwaya wanaendelea kuimba pamoja nasi. Naomba uiandae sadaka yako. Sadaka hii ni maalum kwa ajili ya kujenga ufalme wa Kristo. Hii ni sadaka maalum kwa ajili ya kujenga ufalme wa Kristo, kuharibu ufalme wa giza na kujenga ufalme wa Kristo. Hii ni sadaka ambayo tunamtolea Mungu. Kwa
Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Tuseme kwani
Amen. Sadaka ya kumtoa dhambini na kumleta kwako Yesu Kristo. Kwa sadaka hii unipe ujasiri, unipe neema na nguvu ya kuwavuna watu kutoka dhambini kuja kwenye ufalme wako. Yeyote nitakayesema naye maneno yako Yesu Kristo, Roho Mtakatifu umwingie na uweze kumgeuza kutoka dhambini aje kwenye ufalme wako. Ninakusihi Yesu Kristo, sadaka hii ipate kibali mbele zako. Hebu nenda mbele za Mungu, muombe Mungu sadaka hiyo ipate kibali. Na kama yupo mtu maalum ambaye ulikuwa unamwamini Mungu aweze kumjua Yesu Kristo, mtaje kwenye sadaka hiyo. Mtaje kwa jina, mtaje kwa jina, mtaje kwa nafasi yake, kama ni mume, kama ni mke, mtaje kwamba kwa sadaka hii imgeuze fulani, imgeuze bosi wangu, imgeuze mwalimu wangu, imgeuze mwanafunzi wangu, aje kwa Yesu Kristo, atoke kwenye ufalme wa giza. Baba, ninaomba kwa ajili ya sadaka hii, kwa ajili ya viongozi wa taifa la Tanzania wote wasiokujua wewe Bwana, wakujue wewe katika jina la Yesu Kristo, watoke kwenye ufalme wa giza na kuingia kwenye ufalme wako Yesu Kristo. Baba, ninaomba kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, makamu wa rais, naomba kwa ajili ya waziri mkuu, naomba kwa ajili ya naibu, naomba kwa ajili ya spika wa bunge, ninaomba kwa ajili ya mwanasheria mkuu na naibu mwanasheria mkuu, ninaomba kwa wilaya, wakurugenzi na watu mbalimbali wenye nyadhifa mbalimbali, vyeo mbalimbali, majeshi ya Tanzania. Baba, ninaomba Baba kwa ajili yao, ninaomba Baba upate kuwapa neema ya kukujua wewe Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya jeshi la, naomba kwa ajili ya jeshi la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninaomba kwa ajili ya jeshi la polisi, ninaomba kwa ajili ya jeshi la magereza, ninaomba Baba kwa ajili yao, ninaomba Yesu Kristo, kamata mioyo yao, geuza mioyo yao Bwana, waweze kukujua wewe Yesu Kristo. Baba, hii ni sadaka ambayo naitoa kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ninaomba Baba, watu tukujue wewe, watu tukupokee wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, stakabali na kuzipokea sadaka hizi, ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Karibu mtolee Mungu sadaka. Karibu tumtolee Mungu sadaka. Asante Yesu. Asante Yesu.
Kwamba sisi tuna bidii sana ama ni bora kuliko wengine, ni kwa neema tu ya Mungu, na kwa sababu Mungu ametupa neema hiyo, na sisi ndio maana tunasimama kwa ajili ya wenzetu wote ambao hawajapata neema hiyo, kwa ajili ya kuomba kwa ajili yao, lakini na pia Mungu awakumbuke. Kwa hiyo siku ya Ijumaa tutakuwa tena hapa, na ninakusihi na kuomba kwa jina la Yesu. Imani ni vyema unapokuwa unaamini kitu ukafanya tendo la imani. Wewe ukiwa barabarani, ukiwa wapi, mtafute mtu ambaye unamuona huyu sio wa Mungu kabisa, hata kama unamjua, unamjuaga tu jirani wanga ni mlevi, ni chaka. Yaani wewe mueleze mambo ya Yesu, mueleze habari za Yesu, lete kanisani. Barabarani ukikuta sijui nini, wewe ongea naye, mwambie habari za Yesu. Na Mungu akikupa ujasiri na ukawa na imani kubwa, siku hizi kuna mabango ya waganga wa kienyeji, chukua ile namba, piga. Mwambie Bwana Yesu asifiwe, nimekupigia. Wewe ni mganga wa kienyeji, nakuletea habari za Yesu, karibu kanisani. Hiyo ndio imani.
Amen. Oh yes.
Utajuaje kwamba Mungu ametenda bila kuchukua matendo ya imani?
Ndio.
Mbona wao wanatumia meseji zao, sijui kuna mganga ametoka wapi. Sisi zinakuja kwenye simu zetu.
Ndio.
Na sisi ile namba aliyokutumia mtwangie, mwambie umenitumia, njoo kwa Yesu. Nimepita hapa Tegeta nimekuta bango lako, wewe ni mganga wa kienyeji manyaunyau, sijui umetoka wapi, mambwa mbwa.
Amen.
Njoo kwa Yesu. Kama wewe ni paka, mwambie kule yuko simba wa kabila la Yuda.
Oh yes.
Eleza habari za Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaona Mungu, unajua yani imani haihitaji action, yani haihitaji isapotiwe na kitu fulani. Wewe nenda simple, nenda rahisi, mueleze kiurahisi, mwambie rafiki Yesu anakupenda, alikufa msalabani kwa ajili yako, okoka, twende kwa Yesu. Umemaliza. Usianze nikwambie kule kanisani kuna miujiza, sijui nini, yani ukiombewa, yani yule atakuja kwa imani ya kuja kuombewa, sio kwa imani ya kuja kuokoka. Sawa, mtu wa Mungu. Yani wewe ongea rahisi, mwachie Yesu, mwachie Roho Mtakatifu, atasema na moyo wa ule mtu, atakuja kanisani. Kwa hiyo ninakushauri, ninakushawishi fanya hivyo, na Ijumaa saa 4:30 tukutane hapa, na kwa neema ya Mungu Ijumaa ijayo pia tutakuwa na mkesha, tutakesha hapa kwa ajili ya kumuomba Mungu. Mungu akubariki sana. Ninaomba kwa sababu tumeomba kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya watu wengine ili waweze kumjua Kristo. Mungu naye ameshughulika na mambo yetu. Wewe ambaye uko tayari utapita hapa, nitakuwekea mkono ili Mungu akukumbuke na wewe, akumbuke afya yako, akumbuke ndoa yako, akumbuke biashara zako, akumbuke familia yako. Mungu akusimamishe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa neema yako. Tunapoenda kuiahirisha ibada hii, rehema zako na fadhili zako ziwe pamoja nasi. Heshima na utukufu ni kwako. Asante maana Baba, tumeomba kwa ajili ya wengine ili waje katika ufalme wako. Tumeomba kwa ajili yetu na wengine ambao tulikuwa tuifanye kazi yako katika ipasavyo ili tuweze kuifanya. Baba, ninaomba ukumbuke maisha yetu, kumbuka biashara zetu, ndoa zetu, watoto wetu, wake zetu, waume zetu, wazazi wetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen.